Mungu akasema. Sasa ni Mungu anasema. Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Mungu akapapatia pale pakavu nchi, na makusanyiko wa maji akauita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mstari wa 11. Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoe mbegu, na miti mti wa matunda uzae matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi. Ikawa hivyo. Mstari wa 12, nchi ikatoa majani, mche ukatoa mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vema. Yesu abariki maandiko. Yesu abariki maandiko. Haleluya. Ambia mwenzako nitatokelezea. Hajasikia. Guza yeye, mwambie nitatokelezea. Anasikia kweli? Guza yeye tena. Ambia yeye nitatokelezea. Hajasikia. Hajasikia. Tikisha yeye. Mwambie nitatokelezea. Eh? I remember kabla nianze kuhubiri, assembly nilianza kuhubiri hapa wilaya hii ilikuwa Jeretei na ilikuwa ni revival. Nakumbuka wakati huo tulikuwa na dio, na wakati huo hakuwa dio, alikuwa tu ni pastor. Eh? Nakumbuka, nimekumbuka vizuri sana. So that time dio alipiga magoti, nakumbuka vizuri, akasema mniombee Mungu atende kitu kule Nairobi. Na unajua wa kuomba ni mtoto, unajua mimi ni rika tu ya mjukuu, yani sijui ni mjukuu, mtoto wake last born. So mimi nikasema Baba wa mbinguni, na wakati huo mimi ndio nilikuja, nilikuwa nimekuja kwa hiyo revival ya wiki mzima. Nikasema Baba wa mbinguni, wewe ni Mungu mwenye uwezo na wewe ndio Mungu mwenye kibali. Ninaomba ya kwamba tangulia ndugu aendapo macho mabaya ya watu kule, nataka umwinue kiwango kingine. Nakumbuka siku ile aliweka sadaka. Watu wa Jeretei walikuwa wanafikiria hilo sadaka itaenda kwa kikapu cha sadaka, lakini aliweka hapo shilingi 500, na mimi nikachukua shilingi 500 nikaweka kwa mfuko, maana nilikuwa nimepanga mafuta, nikajua hii haiendi mahali pengine. I do remember very well ndio. Sasa ile shilingi 500 niliweka kwa mfuko. Mama Dara, unaweza kumbuka vizuri sana. Nilikuona siku hiyo, nilikuona. Nilichukua tu wakati aliweka kwa madhabahu, wakati Ayumba alikuweka, hata Ayumba alikuwa anafikiria zinaenda pande ile. Wakati nilisema amen na akaweka pale kwa madhabahu, na mimi nikasema katika jina la Yesu nataka kitabu, tunaendelea na maneno. So kumbe nimeona Mungu amemtokelezea. Yaani ninataka nianzie hapo. Unaweza kuwa kiwango fulani. Eh? Nisaidieni amen. The book of Genesis is the beginning of everything. Mwanzo ni mianzo ya vyanzo vya vyanzo vyote. Mwanzo wa maisha ulianza wakati wa mwanzo. Mwanzo wa kiburi ulianza wakati wa mwanzo. Mwanzo wa majivuno ulianza wakati wa mwanzo. Mwanzo wa uongo. Kaini anamdanganya Habeli, twende tucheze, lakini ndani ya moyo wake haikuwa ni kucheza, ilikuwa ni kumaliza. Mwanzo wa wivu ulianza wakati wa mwanzo. Habeli akiwa anamtolea Mungu vizuri, akiwa anafanya vyema, Kaini akaona vibaya.
Ndipo anamuua ndugu yake Kaini. Unisaidie amen. Wai tiga humkono ni uli moyo. Tiga humkono ni uli moyo mirombozwa. Bora huhame. Ah, haleluya. Hapo ndipo nimekuja, wacha nisiende kwa uchambuzi. Hapo madhabahu ndipo nimekuja na mstari. Mungu akaumba mbingu na nchi. Na baada ya Mungu kuumba mbingu na nchi, maji yakakalia. Maji, sijui kama mnalipata. Maji ikakalia nchi. Maji gihala. Ushibara. Shibara shari shinyala khulolekha ta. Shilio. Lakini maji. The problem is the water is not. Wewe inulia Yesu mkono. Ah, nisaidieni hame. Yaani Mungu ameumba dunia, ameumba nchi, lakini maji alipoyaumba yakakaa, yakakalia nchi isionekane. Maandiko inasema Mungu akaona si vema, akakuja na lugha ya kuamrisha, commanding language. Beba mkono na useme amen. Ambia wale wasichana wamekaa huko wawache ile simbaka walio ndani. Inulia Yesu mkono. Sema amen. Ah, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa, wacha nitumie hiki kitu. Ikawa hii ndiyo dunia ama hii ndio nchi, lakini mimi sasa ndio maji. Ikabidi sitataka hiki kiti kionekane. Ikakalia maji, ikakalia nchi, haungeona nchi. Maandiko inasema Mungu akaamrisha maji yaliyokalia nchi toka. Wapendwa, mnanisikiza kweli? Alikuwa yamekalia, lakini Mungu akaamrisha maji yaliyokalia nchi toka, ili nchi itokeleze na ionekane. Maji yakasonga kando. Mungu, kama unanipenda ushike mawingu, nimalize injili yako. Hii ni neno lako, nisaidie. Amen. Maji yakatoka, nchi ikaonekana. Hapo ndipo nimekuja na neno hapa, waliokukalia wanafikiria hutaendelea. Kwa hiyo boma ambayo umekaa, wamekalia jamii yako, wanatoka, unatokelezea. Haleluya! Ah, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ambia yeye upende usipende. Upende usipende. Itatokelezea. Itatokelezea Bwana. Eh? Yaani Mungu akaamrisha. Unaweza kaliwa na magonjwa ili usiendelee. Unaweza kaliwa na laana ili usiendelee. Unaweza kaliwa na majini ili usiendelee. Leo tunaamurisha katika jina la Baba, vilivyokukalia viondoke, wewe uendelee. Haleluya! Ah, haleluya! Hey, ukisoma hapo my dad inasema maji yalitoka na maji yote. Umenisikia? Yes. Mungu akasema maji toka, nchi ionekane. Yalitoka maji na maji yote. Yaani ilitoka yote, ikabaki hapo pamekauka. Ikabaki imekauka. Eh? Tena Mungu akaja. Hey, this is very wonderful. My friend, my friend, mama yangu, hii ni mambo ya kushangaza dadi. Ikatoka yote. Mungu akaja akapata pamekauka. Eh? Sasa hivi pamekauka kabisa. Tena Mungu akaamrisha. When you read verse 11 or verse 14, Mungu tena akaamrisha Mimea na imee. Unanipata kweli? Maji yakatoka, hayakutaka nchi ionekane, na yakatoka maji na maji yote, ikawacha mahali pamekauka. Mungu akakuja akasema, hapa palipo kauka, hapa palipo kauka, mimea itokezee, nyasi ikatokezea, avocado ikatokezea, mabarabandi karulila, imihado jirulila, habondo habeho. Hapo ndipo I reflect the book of John. Maandiko inasema kitu kizuri kinaweza toka Nazareti, na jambo linasema litatoka. Kuna mtu aliyedharauliwa, Yesu akiingia yote inabadilika. Yeah. Haleluya! Yote vinabadilika, yote vinabadilika. Mahali palipokauka mimea ikatokezea, buli mubumera, mihado jirulila, maparapandi karulila. Yaani maji ilifikiria hiyo tu, nikitoka toka toka yote nitakuwa. Wapendwa, huwezi kaliwa na ugonjwa kukumaliza. When you turn to the Calvary, unaporudia msalaba, vyote vinaenda kando, wewe unaendelea. Ah, haleluya. Wewe, haleluya. Wamanya luoba. Eh? Wamanya luoba. Luoba kalibamine mparapara nerora. Munyola? Khali umine imparapara bamina irola, babika kumara mubamina bulayi bwene. Like wanaweka mara, wanafinya, wanaweka seme, wanafinya. Eh? Mpaka wanaleta sasa ile lami, wanaweka, wanafinya. Lakini wacha lwoba lwenya lumera mirumbotwa lutatakala hakala. Warujali walifinya ama hawakufinya. Haijali ni mara ama ni nini, hata ijali gari iliyotembelea inatoka, inajitokelezea. Wachawi waliokufinya, hata wakufinya namna gani, tutatokelezea. Yey, haleluya! Watafinya wajukuu, Baba atatokelezea kwa vitukuu. Watafinya watoto, Baba atatokelezea kwa wanao. Haleluya! Yey, haleluya! Usijali na wanaokufinya, jali wakati utatokelezea, utapasua wao. Maandiko inasema unawaweka kando, yaani lwoba lwaluhulanga lwakanyairamu mina ambia mtende wowo minaza njayaza oh, utire ndanganya. Hallelujah. Like mimi Pastor Collins nimesoma, yes, let me know that. Kwa sababu nimesoma, I have master. Nikiona ule pastor wa certificate, wewe nyinyi hawaangalia. Pastor wa certificate hamstahili kukubalika. Nataka nikwambie diploma, master, what and whatever, hizo hazihubiri. Neno la Baba ndani mwako, hilo ndio linalohubiri. Hakuna siku utasema wewe pepo, I come to you with my doctor. Unasema I come to you with the power from above. Usifinye mwenzako, usilemee na mwenzako, usihangaishe mwenzako, haujajua kesho yake. Hallelujah. Hallelujah. Ndio, kubali tu nitumie wewe, ingawaje wanasema usitumie kiongozi wako kama example, lakini mimi ni mtoto wake. Unajua kama wangekuwa wanachagua, yani wanachagua overseer wakiangalia maboma mahali walitoka na mashamba. Sijui hapa mahali kuna mamawe, wangeenda mahali ambapo mashamba zimekuwa nywe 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 nywe, na waseme hapo ndio tutatafuta overseer wa kuongoza kule Nairobi.
My friend, Mungu haangalii vile mwanadamu anapoangalia. Wewe utaangalia mavazi, Baba anaangalia roho. Wewe utaangalia mwingine jinsi unavyomremea, kama ni kutokelezea, anatokelezea. Sema amen. Haleluya. Wichikalato kakangera kulindi. Nola bandu batukutuku. Bora subira. Subira. Wapendwa, you don't know my tomorrow. My tomorrow belong at the owner. Kesho yangu iko mikononi mwa Baba. Kesho yangu iko mikononi mwa Baba. Haya. Sema ile. Haleluya. Kesho yangu inajulikana mikononi mwa Baba. Unidharau leo, anaijua kesho. Unikatae leo, anajua kesho yangu. Hapo ndipo mtu alisema, hii ndiyo ndoto yangu, hii ndiyo ndoto yangu, hapa nilipo siyo ndoto yangu, naenda kiwango vingine. Wapendwa, unanipata kweli? Tumia hata tu ile nguo uko nayo. Hii sio ndoto yangu, na hii sio ndoto yangu, hata kiatu sio ndoto yangu, naenda viwango vingine.
Sio kila kiatu chenye. Enga sharpshooter. Wabeni kindi kiza.
Pendwa, semeni amen. Wewe unataka tu umalize watoto wa jirani. Wewe unajua kuomba. Kaliniva ni mroho ukwiza mroho. Pasa jakaza katika jina la Yesu. Hey, leta kasaka. Hata kumbe sio roho. Udirita tintoha. Bantu wasiba tintoha. Bantu muna jaji kale. Hey, laiba kaiba. Hey, hey. Yaani anataka yani wewe pasa usimtambue. Pasa tunaomba tuwe na macho ya kiroho. Unisaidie amen. Numurora ingubo ya PH. Numurora kitambaa cha divai. Numurora kitambaa cha praise. Ilamo. Sema amen. Haleluya. Wapendwa, wacha niwatangazie, kama tunatumikia Mungu ambaye ni wa Shadrach, Meshach and Abednego, laana zilizomkalia zisonge kando, koma itokelezee. Laana ya ukoo songa kando, koma itokelezee. Tokelezea, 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 tokelezea. Haleluya. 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 Yesu. Wenya mukhali muyayo wota. Bandetera shiki. Bali bandetera mundu mukhomeru. Nagenda hango hadegere. Hata mimi nawauliza wapendwa mlio hapa. Nikioa tu mke mahitaji. Ndio. Alafu atoke nje. Msikie nini nafanya. Utakaa kwa hiyo boma. Wenya mukhali muyayo wota. Haliniba numunyele. Atakula kwa vitu vyenye wewe ulikula ukapata hii mwili. Wacha akae tu hapo. By the way, halize mkhaye wa yataya ayanza ku James mba mpaka James atatoa mako, lakini mimi nikimwangalia naona heaven and earth ni vipofu. Inua Yesu mkono. Wapendwa, inulia Yesu mkono. Ni Nisaidieni amen. Haleluya. Bandu mulaza bibi kazi kuzinda baba hey, unyenye uwezi ukafulia bwana yako nguo. Kamba yote. Kamba yote. Kisikati kuko 8 bibulausi 20. Erongu ndara ishadi lari usakuru. Bati kitu kinachonipendeza. Yaani wacha nitoe kwa maandiko kidogo. Kitu kinachonipendeza, mambo kama haya yanaweza tokea. Kifo kitatokea, harusi itatokea, makumbusho itatokea, hapo ndio tutakujua. Wewe umevaa vizuri, bwana yako koti ina kama inataka itolewe kwa mdomo ya kitu ya kabaa. Tunajua tu huyu mama ni msumbufu. Najua hamtanipenda, lakini hata mkikosa kunipenda, mimi naongea na upili mbele ya wakubwa wangu. Cha kwanza na upili mbele ya chaplain ambaye yako karibu na mkubwa. Cha pili na upili kwa overseer. Anafanya patapotea kwa akili yake. Huyu Collins anaweza fiti wapi pale mahali niko Nairobi? Anaweza fiti wapi? So hata mkinikataa pande hii, kuna mahali ingine wananitaka. Kataliwa na wanadamu, Yesu anakupenda. Tengwa na wanadamu, Yesu anakupenda. Yay, haleluya. Ah, yay, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio karatasi pale. Manembe zale ndo lako basi ika. Ninyambura Mungu nipe kibali. Hii ni kibali kabisa. Alafu nikaona cha pili anatokea nikasema, hey Jehova. Kumbe huku Kiminoi wanaweza nikataa kwa hii jirikani. Unajua nimekuja kugundua watu wa Kiminoi. Hasa whole, hasa whole. Siongei Matuga peke yake. Kiminoi ukisema ukweli watakukataa. Kiminoi ukitangaza ukweli hawatakutaka. Lakini kile ninachojua hapa andiko inasema sema kweli na kweli kuweke huru. Inua Yesu mkono. Sema amen. Ah, haleluya. Kama kuchaya chikiro mulingo nidikulala utatokelezea, watashangaa. Leka bakuchale musasa wa babu na ikazi nidikulala atatokelezea. Leka bakuchale ubura inyumba nidikulilala utatokelezea. Jipe moyo, Yesu wako na wewe. Sema amen. Ah, haleluya. Ah, haleluya. Chaya bandi. Hali nuzya wo mwana wowe yabaira khube nubwo bukura. Babe ningo bukhuli. Yaani mstari imenipendeza. Unapotokelezea haipingi ni nini kiko mbele, unapelekwa. Kutokelezea kwangu sio mwanadamu, kutokelezea kwangu sio baba mzazi, kutokelezea kwangu. Unajua unaweza toka kwa familia ambayo ni maskini, baba hakuwahi soma. Wacha nitoe kwa injili kidogo niende kwa hii kitu ya politics. Wacha nitoe kwa injili kidogo kwa sababu na mdili. Unajua, najua hiyo mtakataa. Mimi kitu kilichofanya nikapigia Ruto kura, alitoka kwa familia ya zero. Zero familia. Zero. Baba hakuwa politician, mama hata ndugu yake hajui, babu yake hata hajui. Mungu akainua, akamleta mpaka kwa rais. Na hawa wengine ambao baba yao walikuwa hawataki, ambao baba wao hawakuwa. Mpaka ndio wametinga, wamesema twende kotini. Twende kotini. Yaani inzita. Inzi ni ndabo. Bunda behota. Wewe my friend, Jerede ilianza kama wengine walikuwa. So hata wewe usiposema, Yesu atasema. Useme amen. Amen. Nimetoka injili kidogo.
CBC yenye wanatangaza hapa. Mtoto 600 project. Wai woi zikala zizikala. Zikala za Kindiki. Bebe zina makabichi. Sara ruta viti
Atupilie kitu mbali. Wacha maneno. Inulia Yesu mkono.
Nimesema nimetoka ujumbe kidogo. Yaani nimetoka kwa ujumbe kidogo.
Hata wengine, mimi mtoto wangu wa standard 6 anakojoa kwa matandiko. Ataenda form 1 namna gani? Niko na mwingine ako hapa Kisumu High. School fees imenishinda.
Juzi nilipigia Chapuli nikamwambia wamechoma shule. Nitumie yako 5, akanitumia 2.
Ndio huyu
Yaani school fees imenishinda Kisumu High. Na Karono babora mwana wange wa standard 6 ati form 1. Na sai nobe mulikuru.
Na sai nobe mulikuru.
Na sai nobe mulikuru. Ukaleka bantu badambe dabe. Oyo badaminya lisuli akaba. Wacha nirudi kwa injili.
Manyi secretary wa wilaya ni mwalimu. Lakini yanza Yesu nakwenda mangana akasikulika sisi. Nakwenda mangana akasikulika sisi.
Kali mukelu mbulaza naganaga. Abisukuru form 1. Mbe n'abisukuru bane bana babibuli be barekamba. Lero mabazi hayi. Mwa si project 600. Engoko 90.
Bana 90 mkirasi ngoko 90. Nikizime na muyai 90. Wacha tuli kwa maandiko. Inulia Yesu mkono.
Sema amen. Utaabishe mtu kabisa, lakini wakati atakapotokelezea wewe unayomtatabisha yeye
utapasuka pasuka.
Woba rutu ihasi paka hasi hadikani hadikani. Tunasambaratisha waganga na wachawi, wapotelee mbali, watu waendelee.
Haleluya. Haleluya.
Maandiko inasema miti ikazaa matunda na matunda ikazaa miti na mbegu zake,
na mbegu za matunda zikafanana na matunda yake, na matunda ya kila mti ulifanana na mti wa matunda yake.
Hakuna
siku avocado ilitoa machungwa, yaani hakuna siku. Inamaanisha Baba akikupangia mazuri lazima itafika kwenye kikomo. Nisaidieni amen.
My destiny, hatima ya maisha yangu, hata ishikiliwe haitashikiliwa milele.
Hatima ya boma yako haitashikiliwa na wachawi milele. Baba wainue, Baba watawale, Baba watakase. Inua mkono, sema amen.
My destiny, hatima yako haiwezi kashikilia na mtu. Haiwezi kashikilia. Ndaiwazi Jumapili matuka nembola ndakuruha. Ndababone bubu ndakuruha. Nuiwaza.
Mboro.
Nutigwaza.
Mboro.
Nogenda ku personal work.
Mboro.
Nembula kubagendera.
Mboro. Mboro. Ndakuchoka. Sema amen. Sema amen.
Wajira abantu bose bairuka mu kibayi bose bafa.
Wewe ulipoletwa hapo kama kiongozi, haukuletwa kiongozi wa kusambaratisha kanisa.
Waromba ikitete abantu bose bairuka. Mukana yimba msa.
Roho wetu alena kwanigira roho wetu roho wamumanya roho wetu Yesu yamumanya roho wetu atula ngorogeri yenende beyange yenende beyange yenende beyange. Yesu amefanya tu huyu msichana ametokelezea, yaani ametokelezea na wimbo. Unajua kuna director mwingine hajui kuimba, lakini administration anajua, na kuna mwingine hata administration hajui, lakini zinembo hajui.
Hata wachungaji tuko hivyo. Kuna mwenye anahubiri kiinjilisti, kuna mwingine anahubiri tu kama mwalimu, anasema haleluya, Yesu anakuja na watu wanabarikiwa.
Usidharau mwenzako. Hana dharau mwenzako.
Sema amen. Haleluya. Bareta mkaligere dei.
Obere kenya ko mkhalipa amamba tisendi abana bali balete ku mwana muyayi kula mwana muyayi nomulayi
Kubareti mwana myayi kuli James.
bajaji kale woi mwana muyayi oyo arakutula ku bisala, arakutula ku bisala tolejali ku musakulu babalete kebole woi woi likanisa ligona, woi kanisa lyakogona, woi kanisa lyakogona.
Hata wasia mna tabu sana. Watu hawatosheki hao watu.
Inulia Yesu mkono. Bwana Yesu asifiwe.
Hapo mimi naombea wanaombea madio sana na ukoo wangu kule. Ulete Collins Ulete Kebole Emily
Bare. Bare. Ulete bare. Basi uramuhali
Makanisa manyishi. Bandu walimu manyishi.
Nabahali.
Na bahali benya na kubene kubene mpa. Yesu mkono useme amen.
Haleluya. Haleluya.
Mtu mwingine akasema hii PAG ni mbaya sana hivi. Hapana, PAG si mbaya.
Wewe mwenye umekuja ndani, wewe ndio mbaya, wewe ndio mbaya,
wewe ndio mbaya. Sema amen. Mwana na hango izinzako usunda budiko na mbasu, usunda budiko na mbasu.
imiremi
Watu wakikufa hivi tunasema mimi sina maneno fulani.
Na mwame na mwagambana, mwame na mwena namba, mwame na mwachayana, mucherizana tabe. Mundu yakafo yakaka kabisa zini umanya sasa. Mbena mangana ni bitabe. Kigiro umanya kolekera. Wewe hata wewe ni mufu mtarajiwa.
Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Shamba ya mtu kwa hii dunia ni miguu miwili.
1 2.
Chusunda wenaje?
Bulira. Buliranga.
Yesu awainue. Yesu awatende mema.
Ambia mwenzako nitatokelezea. Ambia yeye nitatokelezea.
Unajua kama umetokelezea,
hata wafanye namna gani, umezaa tokelezea. Hata waongee,
umetokelezea. Ruoba ruruliza maroba rwakurula. Hali utuye. Shiminyori shiruliza mwibu shakurula. By the way, madhabahu, nilikuwa nauliza mwalimu wangu. Niliuliza juzi secretary akasema mbona umeniuliza hii maswali ni unajua niko kwa kazi. Wewe ni jibu, wewe ni mwalimu. Nini ambayo inapasua mayai wakati kuku imelalia? Niliuliza secretary. Nikamwambia kuku iko na kazi, ipasue mayai yote 40. Secretary akaniambia hapana, akili yako ifanye vizuri Pastor Collins. Shimi inyo ishene. Washiri mukati murashika yata nyahuze. Nyanzite irwanyeyo. Yani shinagonga shenyewe. Alafu kumbe ni yenyewe inatoka. Yaani wapendwa, usibebane na watu ndio ufaulu. Muda hupo mramu nyumba yoyo ni yahumanyeza huchenda. Wakuchenda naye. Ubona isiriyo.
Soladi yo bantu bakutemaza mati. Na bantu yenyu wewe. Bakurema. Lakini wala nusingira kwa laza hey tumebarikiwa. Hayo na binu laza oh. Mundo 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 mundo.
Watu hawataki wengine. Yaani mtu hawezi toka Pokot kukuja kubomoa Mluya. Waluya wenyewe wanabomolana. Ukitokelezea Ukiinuliwa Mungu akikubariki
roho mbaya. roho mbaya. roho mbaya.
Ambia mwenzako wacha roho mbaya.
Tunakaa kwa madhabahu, roho zetu zinaendanga express mbinguni. Nimekuja kugundua hii watu wa madhabahu ndio walio na roho mbaya. Mundu nakinga musae nakingura uli wenyata nauliza henao. Hey, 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 hey. Hautaki mwingine hainuliwe. Wapendwa, watake, wakubali, wasikubali, Yesu akikuinua hakuna jinsi watakavyofanya. Inuliwa na Yesu, waongee, endelea, waseme, endelea, waende kwa waganga, Yesu atakutetea. Nisaidie ene. Ah, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Abaroji bamuli hanu mwasiena khu bana babandu banyola zingali zingali zyanyinya waikala ku mwana omundu, mwana omundu yabahila zingali sapa yanyola bana sapa nalena olukhali tawe. Waikala khu muyayi womundu habekhali ninzu tawe. Waikala khumugize kwa fulani wakotela munyengero mugize kula waikalaku khubule khulolekha wabikha muzinzokha wabikha mumashere wabikha mumahiri migize chabantu bana babandu batala bana babandu basoma makaratasi kamenya muzinzu banyala khunyola zikasi tawe na ile uli mushibala muno tunakulahani katika jina la Baba, tunakubomoa katika jina la Baba, tunakusambaratisha katika jina la Baba. Wewe mchawi ulio hapa, wewe mchawi ulio hapa, wewe mchawi ulio hapa, ninatuma radi kutoka kwa madhabahu, madhabahu ya mbingu. Umehangaishwa ya kutosha, umeua ya kutosha, umemaliza ya kutosha. Yesu akorone, Yesu akobore, Yesu akobore. Aiya my God, Yesu akobore. Izi nzoka zyozyo na mashere koko na mahiri koko n'ibikoko byobyo, Yesu akuyabokore, Yesu akwihe, Yesu akwihe, Yesu akwihe, Yesu akwihe, Yesu akwihe, Yesu akwihe. Jesus, Jesus. Kuna maboma inateseka. Mtu anasema boma la fulani halitapata kitu, watoto wa fulani hawawezi endelea. Kumbe kuna mtu amekalia ile boma, ile boma lisitokelezee. Yabolasa mwana wa huyu alinyora lukhali mpa, mwana wa huyu alibaira mpa, mwana wa huyu aliombaka mpa, mukhana huyu hata wewe unataka kumaliza